Wapendwa, leo ni tarehe 6 mwezi wa 8, na kwa kawaida kwa sikukuu ya leo Mama Kanisa huadhimisha sikukuu ya kung'aa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Isingalikuwa ni tarehe ya leo tungeadhimisha Jumapili ya 18 ya mwaka, lakini kwa sababu ni tarehe 6 basi tunaadhimisha sikukuu hiyo ya kung'ara kwa Bwana. Na wale ambao mna kumbukumbu nzuri mtakumbuka injili hii mmeisikia tena mwaka huu. Kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo tulisikia injili hii Jumapili ya pili ya Kwaresma. Ndani yake kuna nini? Kuna nzuri. Tuanze na mahali ambapo Yesu anaamua kwenda, na pale ndio yanatokea yaliyotokea. Tunaambiwa amekwenda mlimani, amekwenda juu ya mlima. Kwa nini mlimani? Kufuatana na Mathayo, Injili ya Mathayo, yeye daima anataja mlima anapotaja mambo yanayomhusu Mungu. Ni teolojia ya wakati ule. Watu waliamini kwamba uwepo wa namna ya pekee wa Mwenyezi Mungu unakuwa juu ya mlima. Kwa mfano, mkikumbuka vizuri, Musa, wale wanaopata kipaimara wakati wanyoshe mkono. Musa alipata amri 10 za Mungu juu ya mlima upi? Nijibu haraka mara. Mlima upi ambapo Mungu alimpa Musa zile amri 10? Hakuna anayejua hata moja. Kama unafahamu jibu tu. Sema. Afadhali. Aliyejibu ni nani kwanza? Asimame ni mmoja. Simame, usimame wewe unaonyesha mkono. Nyie wawili tu tuwapige makofi wako vizuri. Kwa sababu najua wengine wanajua, lakini woga tu. Kwa sababu ujasiri wenu baada ya misa mje paroko wape soda, sawa eh? Wengine wapate ujasiri juu ya mlima Sinai. Ndio tunaambiwa Musa aliambiwa na Mungu apande pale mlimani. Kaja wingu, alafu ndani ya wingu Mungu akazungumza na Musa, akamwambia amri ndio hizo, akapata ile kibao akashuka nacho. Kwa hiyo uwepo wa Mungu naona mlimani. Na leo katika Injili mmemsikia katika kung'aa kwake Yesu na Musa alikuwepo, huyu mzee wa imani wa zamani. Mwingine ambaye ametajwa alikuwepo katika tukio hili nani? Elia. Naye mnakumbuka Elia, historia yake ndefu, sitakwenda kokote, lakini ni kwamba katika kuhubiri kwake aligongana kimawazo na aliyekuwa mfalme Ahabu. Kwa hiyo mke wake Ahabu, Jezebel, akataka amue Elia. Kwa hiyo Elia akakimbia kwa siku 40 akatembea njiani, akakutana na malaika wa Mungu. Mwishoni ile siku 40 akafika mlima Horebu, ambao ni huo mlima Sinai. Na pale kama Musa anakutana na Mungu, na Mungu anamwambia rudi ukafanye kazi yangu, usiwe na wasiwasi, ninakulinda. Kwa hiyo wazo ndio hilo kwamba juu ya mlima uwepo wa Mungu unakuwepo kwa namna ya pekee. Sasa basi, na Yesu ukifuatilia maisha yake kwa Injili ya Mathayo, mambo mengi makubwa anafanya akiwa juu ya mlima. Kwa mfano, anapowahubiria watu zile heri zake zile, tunaambiwa alikuwa juu ya kilima. Mathayo anatuambia. Au alipowalisha watu mikate ile, tunaambiwa alifanya juu ya kilima. Unaona eh? Kwa hiyo daima mwandishi anataka kutukumbusha kwamba Yesu yupo katika uwepo maalum wa Mwenyezi Mungu. Sasa basi turudi katika Injili. Tunajiuliza kwa nini Yesu aende mlimani katika uwepo maalum wa Mungu? Ni kwa sababu alikuwa anajiandaa kufanya jambo kubwa sana ambalo alihitaji nguvu ya ziada.
Ilikuwa baada ya siku chache ashuke aende Yerusalemu, na huko angeteswa na kuuawa na angefufuka. Kwa hiyo alihitaji kujiandaa vizuri, ndio maana anakwenda mlimani kusali. Kama nilivyosema, ilikuwa kawaida yake, hata alipokuwa anachagua mitume alienda kwanza mlimani kupata nguvu ya ziada. Kwa hiyo amekwenda kuchota nguvu ya ziada kufanya mambo makubwa katika uwepo wa Mungu. Huyo ni Yesu. Na wale watatu waliokuwa pamoja naye, akina Petro hawa ambaye tumemsikia hata katika somo la pili akisema, na mimi Bwana nilikuwa na Yesu pale mlimani na nilisikia Mungu akisema huyu ni mwanangu. Sasa kilichowapeleka hao ni nini? Kwa nini hawachukue hawa na kwa namna ya pekee Petro? Mtakumbuka Petro siku sita kabla ya tukio la leo, siku sita kabla ya tukio la leo, Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi kwamba angekwenda Yerusalemu atese afe. Lakini Petro alifanya nini? Mnakumbuka? Alimvuta Yesu pembeni akamwambia, mzee, haiwezekani. Wewe ni bosi wetu bwana, hakuna mtu atakayekugusa, hakuna atakayekuua. Sisi tutakulinda. Kama ni kupigana tutapigana. Petro alimwambia Yesu siku sita kabla ya tukio la leo. Kwa hiyo Yesu alijua Petro hajaelewa vizuri kilichomleta Yesu duniani na wenzake pia. Ndio maana anataka waende naye mlimani pale wakutane na uwepo wa Mungu kwa namna ya pekee na wamsikie Mungu akisema kwamba huyu ni mwana wangu, msikilizeni, ili ule utukufu watakaouona uwasaidie kuelewa watakaposhuka chini na kushuhudia mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Wajue pamoja na mateso, mbele ya safari kuna utukufu. Nirudie sentensi. Pamoja na mateso yote, mbele ya safari kuna kufufuka, mbele ya safari kuna utukufu. Wapendwa familia ya Mungu, mlima wetu ni wapi? Ni wapi sisi ambapo tunakwenda ili tukutane na Mungu kwa namna pekee? Ni hapa kanisani. Huu ndio mlima wetu. Na kwa bahati nzuri kanisa letu limejengwa juu ya kilima vile, eh? Sijui ilitokea bahati mbaya au alijenga alikuwa nafikiri hilo. Kwa hiyo hapa ndio tunafika kukutana na Mungu kwa namna pekee. Kwa hiyo wapendwa, kwa wale ambao mnakuja kanisani kila Jumapili na kila siku kubwa, niwapongeze kwa sababu mmejua kwamba hapa ndipo mnakutana na Mungu kwa namna ya pekee. Hongereni sana. Kwa nini niwapongeze nini? Najua kuna watu wengine ambao hawafiki kila Jumapili kanisani hapa kwenye uwepo wa Mungu. Leo wamekuja kwa sababu au wamekuja kusimamia? Hapana, wewe ndio uliojisimamia umekuja kanisani. Au umeambiwa uje kusimamia mtoto? Hapana, wewe unasimamia, unakuja kanisani najua. Au umetaka kuja kumuona askofu mara ya kwanza? Inawezekana. Kwa hiyo umesema leo ngoja niende kanisani huko nikaona wanafanya nini hawa. Ndugu yangu, usije kwa sababu nyingine yote ile isipokuwa kukutana na Mungu, kwa sababu hapa ndio mnakutana na Mungu kwa namna pekee. Lingine ambalo limenifurahisha ni jinsi ambavyo kabla ya misa tumepita tukibariki kwanza vituo vya njia ya msalaba pamoja na eneo hili, na naomba Mungu baraka zibaki hapa, kwa sababu kwa vituo vya njia ya msalaba tunajikumbusha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na kifo chake na ufufuko wake, ambayo ni muhimu sana kwa maisha yetu ya kila siku. Sisi sote tunapitia mateso, kila mtu ana shida zake, kila mtu ana msalaba wake kama Wakristo. Lakini unapokuwa mnasali zile njia ya msalaba, unapojikumbusha mateso ya Kristo, alafu baadaye unajua kwamba mateso haya yalienda kwenye utukufu, na wewe utakuwa na ujasiri vile vile wa kumkimbilia Kristo akusaidie ili na wewe ufufuke katika matatizo yako, na si kwenda sehemu ambazo hazifanani. Si unanifahamu eh? Zile sehemu ambazo hazifanani ni zipi? Eti ni wapi ambapo huwa tukipata shida tunakwenda kutafuta msaada badala ya kuja kanisani? Eti watoto akina shangazi wanakwendaga wapi? Oho, washtaki wote kabisa. Mmesikia nyinyi mnaenda kwa waganga mpaka watoto wanajua. Na mkimuuliza nani alienda, atakwambia fulani alienda jana, shangazi kaenda jana. Oho, mama utajizika wewe chini hapo. Tafadhali jamani. Uwepo wa Yesu sawa sawa ni hapa kanisani. Na ndio maana leo pia tutatoa masakramenti hayo kwa sababu hapa ndio mahali penyewe. Kwa hiyo naomba sana tupende kumkumbatia Kristo katika shida zetu zote na furaha pia tumkumbatie Kristo. Hapa ndio masakramenti yanapatikana, ndio mlima wa Mungu hapa kanisani.
Leo kuna watakaopata sakramenti ya kipaimara. Kwa Roho Mtakatifu mtaimarika, nyewe wana kipaimara. Mnakuwa ngangari zaidi. Ndio maana tumewafundisha muda wa kutosha. Na tukasema kila mmoja awe na kitabu chake cha katekisimu. Nione katekisimu yako, nionyeshe. Kitabu cha katekisimu. Nye wana kipaimara, nionyesheni katekisimu zenu. Yaani hamna katekisimu. Paroko. Inakuwaje watoto hawana katekisimu? Aibu kabisa. Wewe mwenyekiti. Mwenyekiti kwa ni parokia ya kwanza nimeenda nikakuta watoto hawana katekisimu. Parokia ya kwanza ndani ya jimbo hili. Mnafanya nini hapa? Mtera. Mnajali kweli mambo ya kiroho nyie? Nyie wazazi. Kweli mzazi utashindwa shilingi 5,000 kumnunulia mtoto kitabu cha katekisimu cha roho yake? Mtashindwa. Mzazi ununue kitabu cha historia, cha hesabu kwa pesa mbaya, ushindwe shilingi 5,000 kumnunulia mtoto katekisimu. Mtera mmeni aibu, aibu kubwa Mtera. Kweli kabisa. Na naomba isitokee tena. Hivyo mwisho leo. Tumeelewana nyinyi viongozi? Na paroko hiyo mwisho. Tujali mambo ya kiroho au tunajali mambo ya kimwili. Naomba sana. Kwa hiyo vijana wangu, naomba sana yale mliojifunza mkayaishi na mkasaidie wengine kuyaishi, na hivyo vitabu mvitafute, mvisome. Katekisimu na Biblia. Katekisimu na Biblia, narudia, kwa maisha yenu yote ni muhimu. Mwe navyo. Mwe navyo itatusaidia katika kiroho. Sakramenti nyingine ambayo tutatoa leo ni ubatizo. Kuna ambao watapata ubatizo ni watu wazima tayari, lakini kuna watoto wadogo ambao watabatizwa. Sasa hapo kuna baadhi ya madhehebu ya Kikristo vile vile ambayo yanakuwa na maneno maneno kuhusu sisi Wakatoliki, kwa nini tunabatiza watoto? Wanasema watoto hawana dhambi. Sasa kwa nini mwabatize mtoto mdogo aliyezaliwa jana juzi mwezi mmoja? Atatenda dhambi, atatendaje dhambi? Sasa naomba tuelewane jamani. Ubatizo kazi yake ni, tunasema ni kuondoa dhambi ya asili, sio dhambi alizofanya mtoto. Mtoto hawezi kutenda dhambi. Kama ni mtu mzima, ukibatizwa ni wazi dhambi ya asili na dhambi ulizotenda zinatoka zote kwa ubatizo. Lakini mtoto hajatenda dhambi, kwa nini tumbatize? Tuelewane vizuri. Dhambi ya asili sio dhambi kama tunazofikiria dhambi nyingine. Dhambi ya asili ni ukosefu wa neema ya utakaso. Ni ukosefu, ni utupu ambao mtoto anazaliwa nao kwa sababu ya kosa la wazazi wetu wa kwanza. Nichukue mfano kwa chupa. Ukichukua chupa ya maji, haya maji nikiyamwaga, ni nini kitatokea? Hii chupa itabaki tupu, si ndio? Na ikiwa tupu, nikiweka hapa chini, bahati mbaya sasa ina maji, ingekuwa tupu, upepo ukija, nini kinatokea? Inaanguka. Safi chali. Lakini kwa sababu ina maji haianguki, si ndio? Na ubatizo ni hivyo hivyo. Kwa dhambi ya wazee wetu Adamu na Hawa, ile neema ambayo tulikuwa tumejazwa nayo na Mungu ilimwagika, tukabaki watupu. Kwa hiyo shetani anatupeperusha anavyotaka. Kwa hiyo unapobatizwa unajazwa tena neema kama chupa ilivyojaa maji. Kwa hiyo unakuwa umetulia na shetani hawezi kukupeperusha kienyeji. Sawa eh? Ndio tofauti. Ndio maana tunabatiza watoto ili kuwajaza neema, wakuwe katika neema ya Mungu. Kwa hiyo wale kipaimara, mtakapokuwa mnabishana bishana na wale wasioelewa, waelezeni vizuri, waambie kwamba hii sio dhambi kama dhambi nyingine, bali ni ukosefu wa neema ya utakaso ambayo tulistahili tuwe nayo. Tumeelewana wote? Naamini wote mtakwenda kutetea imani yetu vizuri. Na naanza kuwapongeza wale wazazi walioamua kuleta watoto katika mlima huu wa Mungu leo, pamoja na wale wote watakaobatizwa, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi mna watoto huko nyumbani lakini hamjawaleta kubatiza. Kuna sababu yoyote wazazi? Kuna sababu yoyote ya kutokubatiza mtoto? Kwa Hiyo naomba sana nyie kipaimara, maskari wangu, kama kule nyumbani kwenu kuna mtoto amezaliwa mdogo na hajabatizwa, mwambie mama amlete umbatize. Sawa eh? Hata wajirani wewe mwambie, wewe mama wa jirani, mtoto wako mbona unamwacha hapa tu? Peleka kanisani akabatizwe. Sakramenti nyingine ambayo tunaitoa leo ni ya komunyo. Komunyo ya kwanza, kuna watakaopokea komunyo ya kwanza, onyesha mikono wanaopokea komunyo ya kwanza. Sasa leo mnampokea Yesu Ekaristi kwa mara ya kwanza. Kama vile onyesha mkono, asante, nashusha. Watoto wangu wapendwa sana. Mnakulaga nini nyumbani? Jana mmekula nini jioni? Ugali na maharage na nyama na mchicha na samaki na nini tena? Vyote hivyo. Ndio maana kadada nimekusikia. Sasa ndio maana mmenenepa na mnanawiri, mnapendeza. Sababu ya ugali mkubwa, sawa eh? Sasa na roho yako mama, wewe una vitu viwili ndani. Una mwili huo na roho iko ndani, haionekani. Sasa jinsi unavyolisha mwili wako ugali, na roho yako lazima uilishe vile vile. Na chakula cha roho ndio nini? Ekaristi takatifu pamoja na masakramenti mengineyo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tuendelee kupokea sakramenti nyinginezo zilizo mbele yetu, kipaimara na nyingine na nyingine, na Mungu atusaidie tuendelee katika maisha ya utakatifu. Sakramenti nyingine ambayo inatolewa leo ni ile ya ndoa. Nawashukuru ndugu zangu mliokubali leo kuja mahali hapa katika mlima huu wa Bwana kupata baraka, mahusiano yenu yawe ya kitakatifu. Hongereni sana, na tunamwombea kweli, kwa sababu katika ndoa kama maneno yatakavyotuambia, tutakavyosikia muda mfupi ujao, kuna raha katika ndoa, lakini kuna shida vile vile, kuna changamoto vile vile, watu wawili tabia tofauti. Naomba mshikane, naomba mkumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ameamua mje hapa ili mpate neema ya ziada. Ikitokea la kutokea, naomba mkae mjizungumze. Na ndio maana mna wasimamizi, ndio kazi yao kuwasikiliza. Na ikishindikana, njooni kwa paroko. Mambo msikubali kulundika matatizo. Msilundike matatizo. Daima muwe mnapenda kuzungumza. Na nyinyi ambao mmeshaolewa na kuoana miaka 5, 6 iliyopita, 10. Eti wewe mama uliolewa miaka 6 iliyopita, ni lini ulitoka na bwana yako, wewe tu na bwana yako mkaenda kwa hotelini mkanywa chai, mkasema mume wangu nakupenda wewe? Nyosha mkono. Hakuna hata moja. Yaani ukashikana na bwana yako mkatembea hivi mkaenda hotelini mkanywa chai. Hamna eh? Oho. Shida ni nini lakini jamani? Naomba mara moja moja tuweke tukubaliane sasa. Nyie wanaume, maana ndio wakorofi, nianze na nyinyi. Hebu tukubaliane. Kwamba bwana, kila baada ya miezi miwili nitakuwa namchukua mama mtoto, tunakwenda kunywa soda, tunatia stori zetu pale, na kila mtu atuone tunatembea na mama mtoto njiani barabara. Mshika mkono, tembea na mama mtoto kwenye chai. Sawa eh? Basi nyinyi mliofunga ndoa leo, mnaobariki ndoa leo, muonyeshe mfano na wengine wafuate. Hiyo itasaidia kupata nafasi ya kuongea vile vile, yale ambayo wakati mwingine hayatuzungumze na kujua kwamba tuko pamoja. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwaombe sasa wengine wote ambao hamjabariki ndoa zenu. Hapana, nimesikia wote mmeshabariki ndoa. Ni kweli eh? Kuna waliobaki tena? Haiwezekani kabisa. Kweli kabisa. Yaani nafasi kama la leo kubariki ndoa alafu hujaitumia kweli. Naomba nyie viongozi wa jumuiya ndogo ndogo mliochaguliwa wapi? Hebu simameni. Viongozi, kama wewe ni kiongozi wa jumuiya, simama. Hebu viongozi msimame, hampo. Viongozi wa jumuiya. Simameni niwaone. Simama, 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 simama. Kwanza naomba kila mmoja katika jumuiya yake ukatazame wanani hawajabariki ndoa. Tumeelewana? Andikisha majina yao, leta kwa paroko. Wala usiwaambie kama unapeleka kwa paroko, wewe leta kwa paroko. Alafu paroko atawasoma hapa kanisani, waje kusema ni kwa nini hawajabariki. Waje watuambie ni kwa nini. Kwa sababu kuna watu wana tabia mbaya, wanasema wanaume hasa, oh, sisi baba paroko unajua hatujajipanga, hatuna pesa ya kununua suti. Kasema nani ndoa ni suti? Nisharudia nikarudia tena. Kasema nani kubariki ndoa ni kwenda kunywa pombe? Kasema nani? Mnakuja hapa, keti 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 keti. Keti nikwambie. Mnakuja hapa siku mliokubaliana na paroko. Kwanza zinatangazwa, mnakuja mafundisho kwanza. Alafu zinatangazwa mara tatu. Alafu kimya.
Mnapanga siku yenu mnayopenda, iwe ni Alhamisi, iwe Jumatano, iwe lini. Mnakwenda kazini huko? Mnakuvua samaki, mnafanya biashara. Mnakutana hapa jioni. Nasema paroko, sisi tunakuja saa 10. Wewe mama jia huko, baba jia huko na msimamizi. Mnakuja hapa, anawakata baraka kimya kimya, mnarudi nyumbani tumemaliza kazi. Kitu rahisi hivyo, alafu mnaleta maneno maneno. Naomba sasa wale wote ambao bado mmekaa kiasara hasara, wote changamke, tutoke baraka ndoa zetu. Baada ya kusema hayo, naomba sisi wote basi tukumbuke kwamba mlima wa Mungu hapa ni mahali pa sala, tupende sala, na hizo sala tukazisali kule nyumbani, na hizo sala tukazisali wapi? Kwenye jumuiya ndogo ndogo. Na wale ambao hawaendi jumuiya, leo mwisho, kesho jumuiya wote. Tumsifu Yesu Kristo.